Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 7 2018. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, na somo la Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 14 mpaka 21. Tusikilize somo la Injili. Mafarisayo walitoka wakafanya shauri juu ya Yesu jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote, akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda, na jina lake mataifa watalitumainia. Ndugu yangu, Yesu alihubiri neno la Mungu kwa watu mbalimbali. Wapo waliomkubali, lakini wapo ambao hawakumkubali. Na hata wa nyumbani kwao Nazareti hawakuwa tayari kumpokea, ikabidi aende sehemu nyingine. Na katika somo hili tunasikia Mafarisayo wamepanga kumwangamiza, kumuua, lakini anaenda kuponya, kutangaza ufalme wa Mungu sehemu nyingine. Inasema kitu kikubwa kwetu hii Injili. Sisi neno la Yesu tunalipokeaje? Kama tunalikataa, maana yake hatujampokea Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tunalipokea neno la Kristo na linatusaidia, maana yake tumempokea Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee kujitafakari katika maisha yetu, tuone ni kwa kiasi gani Yesu amefanya mabadiliko mazuri katika maisha yetu. Na pale ambapo tunaona tuna mapungufu, basi tumuombe Mungu atusaidie, na hili somo litusaidie katika kuyabadilisha maisha yetu. Na nikuombe kama bado hujajisajili, jisajili ili tunapotuma neno hili la Mwenyezi Mungu uweze kulipata moja kwa moja, na kumbuka kuwashirikisha wengine neno hili ili lizidi kuwasaidia. Nikutakie siku njema tena, na Mungu akubariki katika yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tumsifu Yesu Kristo.